Kama unataka Kinyo amuoe, tafuta mwanamke mwingine umpe. Kama una mwanamke labda pembeni ambao unajua huyu ni binti yako, mtafutie umpe, na sio huyo Kinyo.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Nisikilize mke wangu.
Niache.
Nisikilize mke wangu. Mimi ni mwanaume ndani na nishaamua na nimeamua.
Niachie.
Na kama mwanamke na nakwambia tena, waambie ndugu zako, wanawake wenzako waandae tafrija. Lakini Kinyo ndio amepata mke na sio vinginevyo. Ingia ndani.
Ananiangusha. Nakwambiaje?
Nisikilize. Nisikilize, wewe mwanamke. Wewe ni mwanamke tu. Huna nguvu na huna uwezo wa kumshinda mimi.
Niachie. Aya, niachie.
Sawa sawa. Nakwambia tena, mimi ni mwanaume.
Nakwambia.
Sawa, wewe nimekuoa tu. Unachokifuata ni kusikiliza ninayosema mimi kama mumeo.
Niachie.
Sio vinginevyo. Ingia ndani. Sawa.
Utaolewa wewe na sio binti yangu. Kama unaweza kumhudumia wewe.
Na mtoto mkali hivi lakini tulia.
Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji hata kwenye maisha yangu ya leo hata ya kesho pia. Sijui unanielewa vizuri?
Sema vipi? Kama mimi ndo mama wa yule binti. Binti haolewi na Kinyo.
Wewe kama unamtaka binti, wewe ushai kupeleka posa ukakataliwa?
Anatengeneza tanuri la moto, unamuozesha mtoto sehemu ambayo yeye mwenyewe haipendi. Hatimaye baada ya siku mbili tatu, talaka mkononi, nyumbani.
Nisikilize mke wangu, mimi ndio nishaamua, mimi ndio mwanaume ndani ya nyumba. Nishaamua hilo kwamba Kinyo anapata mke na sio vinginevyo. Huyo mtu wako si pangalasi, hana mke hapa.
Ndugu yangu, jua linawaka
Sana.
na kila siku kacha maisha yanapanda.
Ya, yani kiukweli hali ya maisha imebadilika. Pamoja na kubadilika kote huko, lakini nataka kuoa rafiki yangu.
Hmm?
Ya, nataka kufanya hivyo. Kwa sababu hizi habari za watu wanalalamika maisha magumu, maisha magumu. Maisha hayabadiliki haya.
Ama kweli mimi na wewe ni mapacha tusiofanana, kwa sababu hili wazo ambalo uko nalo wewe ambalo na mimi nalifikiria sana
Unataka kuniambia unataka kuoa?
kabisa.
Sasa huyo mtu ushampata?
Hapo tulia, na mtoto mkali hivi lakini tulia.
Haya, mimi sitaki maneno, nasubiri vitendo bwana. Lakini mwenzako siko mbali.
Sawa, kama unavyojua mimi sipendagi sana maneno, huwa subiri vitendo, hapo utajua kama ni vipi.
Wapi tena?
Ah, ni mali na mtu una bado kama dakika 10 tu.
Sema Kinyo bwana, tushtuane kwenye madili yako bwana.
Ah, ndugu yangu wewe. Jua yenyewe unaona ninawaka hivi. Ingawa tunasema kizuri kula na nubio, lakini kizuri cha kipata wapi sasa hivi?
Haya poa bwana.
Kwa basi mida kama nini ile? Ndio hivyo.
Haina shida, mimi bado hapa nasubiri kijiwe hiki kipungue ili kusudi tuangalie utaratibu wa mambo mengine bwana.
Eh. Fresh.
Eh.
Poa, hujambo?
Safi, uko poa.
Da, nashukuru mimi niko poa.
Pole kwa kukusubirisha kwanza.
Da, mimi nishakuzoea.
Kwani? Kuna maanisha nini wa kuchelewa chelewa sana?
No, hapana, usipanic.
Eh?
Niambie.
Safi. Umenipigia simu kaniambia kwamba kuna kitu cha muhimu nataka tuongee, alafu pia sina, yaani hapa huwezi amini, nimemwambia mama kuna sehemu tu naenda.
Kati baba muda wote yani ananilinda muda, yani akizunguka huko kwenye kahawa zake na wazee wake kwenda kunywa kahawa, dakika 2 karudi nyumbani. Akifika tu nyumbani, mama Mwanaidi, Mwanaidi yuko wapi? Asiponikuta nyumbani, ujue kesi kaibeba mama.
Okay, sawa. Kama nilivyokupigia simu, kuna jambo muhimu sana nataka tuongee. Kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka kwa tunakutana vichochoroni kama hivi, tunajificha ficha, tunakosa uhuru na mapenzi yetu.
Ndio.
Mimi mwana nimeamua tufanye utaratibu, tulete posa nikuoe, uwe mke wangu.
Yani unajua hata yani sijui nisemeje, lakini naweza nikasema kwamba kweli Mwenyezi Mungu ananipa kila ninachostahili mimi. Hiki kitu nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana, unajua. Yani hata sijui nisemeje, lakini nina furaha sana, unajua.
Ya mwenyewe na furaha zaidi ya furaha. Ndio nimekubaliana na ombi lako.
Lakini naweza nikasema kwamba itakuwa ni vyema zaidi nikimweleza na mama kuhusu hiki kitu kwa
Ya, itapendeza zaidi.
kweli. Yaani unamaanisha umekubali nini nikamueleze na mama kuhusu hiki kitu?
Ya, kabisa kabisa.
Kweli?
Kwa sababu kwa kifupi mwenyewe nimechoka, nahitaji uhuru, habari za kujificha ficha. No, sijisikii vizuri. Nahitaji mapenzi yenye uhuru, nahitaji niwe na mke ninayempenda.
Yaani Pampers naenda kumueleza mama muda huu. Yaani nikifika, yaani nikitoa tu mguu wangu nyumbani naenda kumueleza mama kuhusu hiki kitu.
Na usisahau.
Nisisahau. Love you baby.
I love you too, nakupenda pia mpenzi wangu.
Nakupenda.
So, huwa najisikia amani sana nikiwa na wewe.
Ila lakini hivi unajua sasa hivi muda umeenda sana.
Nataka kunikimbia.
Sasa hivi baba nadhani atakuwa anatoka huko kwenye kwa wazee wenzie anakuja nyumbani. Kwa hiyo asiponikuta tu nyumbani, kesi itamwishia mama. Nadhani kijiji chote kinatembelea kumtafuta binti yake. Kwa bora tu niende nyumbani saa hizi, niwahi nyumbani kabla yeye hajafika. Akija nikute niko nyumbani. Unajua kelele kelele kufokewa muda wote. Afu unakuta kosa ni langu lakini anafokewa mama.
Okay, poa.
Haya baadaye. Haya bye.
Haya, bye.